Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yamejiri katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Sisi tunachokifanya ni kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo zinaendelea bila kupunguza au kuongeza neno lolote. Kwanza kabisa nikwambie, Rais wa Urusi Vladimir Putin leo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Anafikisha miaka 71 tangu alipozaliwa mwaka 1950 tarehe 7 mwezi wa 10. Lakini wakati anasherehekea siku yake ya kuzaliwa ni miaka 20 sasa tangu aingie madarakani kuwa rais wa Urusi. Na nikwambie, Oktoba 7 ni siku ya weekend kwa mwaka huu 2023, na Putin anakuwa na siku ya kazi kama kawaida, kwani ratiba yake inaonyesha kwamba atahudhuria hafla ya uzinduzi wa usambazaji wa gesi ya Urusi kwa Uzbekistan kupitia Kazakhstan kwa pamoja na wenzake wa Kazakh na Uzbek Kasim Jomart Tokayev na Shavkat Mirziyoyev mtawalia. Rais huyo wa Urusi mwenyewe alisema siku ya Ijumaa kwamba hizi zitakuwa ni usafirishaji wa kwanza wa aina katika historia ya mifumo hii ya bomba la gesi, kwani gesi ya Urusi haijawahi kusukumwa kuelekea Asia ya Kati. Mwamba siku yake ya kuzaliwa anaendelea na kazi. Sasa tuendelee na yale ambayo yanashika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Uwasilishaji wa kitabu cha mwandishi na mwanahistoria wa Marekani Benjamin Abelo cha How the West Brought War to Ukraine kilichotafsiriwa kwa Kiitaliano umefanyika kwenye duka kuu la vitabu katika mji mkuu wa Italia siku ya Ijumaa. Mwandishi huyo ambaye yuko Washington aliwaambia wasikilizaji kuhusu kitabu chake ambacho kilichapishwa katika nchi yake ya asili zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Kufikia sasa, Abelo amesema kitabu chake kimetafsiriwa katika lugha ya Kiholanzi, Kijerumani, Kipolandi na Kislovenia. Kitabu hicho kitachapishwa hivi karibuni nchini Ufaransa na kinauzwa vizuri sana nchini Marekani. Mwandishi huyo alisema ingawa angependa kitabu hicho kichapishwe nchini Ukraine na Urusi pia, anahofia kwamba kufanya hivyo kunaweza kuwa hatari ya kimwili katika nchi hiyo ya zamani, huku akichukia kujiingiza kwenye matatizo nyumbani baada ya kuchapishwa katika toleo la mwisho. Abelo amesema hana uhakika kama mamlaka katika nchi yake inaweza kumzuia kusafiri au kuchukua pesa zake kama adhabu. Sijui, kwa hivyo tutaona, aliongeza. Hapo awali alimaanisha kuwa insha hiyo, kitabu hicho kinachambua kauli za Wamagharibi wakiwemo maafisa wa Marekani na NATO ili kuonyesha kwamba wanaeneza habari potofu kuhusu mzozo huo na kulazimisha habari za uongo duniani kuwa kweli. Mwandishi anakanusha madai kwamba Urusi ndio wa kulaumiwa kwa wote, kwani anafichua juu ya asili ya propaganda ya masimulizi juu ya Magharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakishika kasi, tuendelee na mengineyo. Utawala wa Biden unapanga kutangaza kifurushi kingine cha msaada kwa Ukraine chenye thamani ya dola milioni 200 mnamo Oktoba 11, Reuters imeripoti ikitoa mfano wa maafisa wa Amerika. Ingawa muundo wa duru ya ziada ya silaha bado unatayarishwa, inaweza kujumuisha risasi sawa na magari ya kivita ambayo yametolewa kwa Ukraine hivi karibuni. Reuters imesema msaada huo mpya unatarajiwa kuzinduliwa Jumatano katika mkutano wa 16 wa kundi la mawasiliano la ulinzi la Ukraine huko Brussels. Siku ya Jumatano, Rais wa Marekani Joe Biden alisema kwa kujiamini kwamba ataweza kupata fedha kwa ajili ya kuendelea na msaada wa kijeshi kwa Ukraine hata kama bunge la Congress litakataa kuunga mkono programu kama hizo, lakini alijiepusha na maoni zaidi juu ya suala hilo ili kuweka sawa mambo yake katika uongozi. Kwingineko, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump anasema Ukraine inapaswa kutoa maoni yenye idadi ya watu wanaozungumza Kirusi ili kuendelea kuwa nchi. Ningejadili makubaliano, kiongozi huyo wa zamani wa Marekani alisema katika mahojiano na Just the News. Lakini pia ungeweza kutoa baadhi ya maeneo ambayo yana mwelekeo wa kuwa Kirusi, ambapo watu wanazungumza Kirusi, unajua, na kuendelea, na ungeweza kuwa na nchi Ukraine, alisema. Kiongozi huyo wa zamani wa Marekani pia alisema mkakati unaofuatiliwa na utawala wa rais aliye madarakani Joe Biden, ambao unatarajia kuendelea kuiunga mkono Washington kwa Kiev hadi itakaposhinda, unaweza kusababisha vita vya kidunia vya tatu. Trump alikariri kwamba mzozo wa Ukraine haungewahi kuongezeka ikiwa angekuwa rais wa Amerika. Hapa alikuwa akimaanisha Ukraine aachane na maeneo yote ambayo yana watu wengi wanaozungumza Kirusi, ili abaki na watu wanaozungumza Kiukraine kwa ajili ya kuendeleza taifa la Ukraine kuliko kukazia vita na kushikilia maeneo ambayo yana watu wengi wanaozungumza Kirusi, hali itakayopelekea taifa hilo la Ukraine kuweza kuingia katika mgogoro wa vita na kupoteza vitu vyake au rasilimali zake nyingi kwa asilimia kubwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukiendelea na taarifa mbalimbali zinazoshika kasi kutoka katika uwanja wa kivita, nikwambie ndege za kivita za Urusi zimeshambulia vituo vinne vya amri na waangalizi wa Ukraine karibu na makazi ya Serebryanka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Msemaji wa kituo cha mapambano anasema siku ya Ijumaa. Nikimnukuu anasema ndege za washambuliaji zilishambulia vituo vinne vya jeshi na uchunguzi wa askari wa Ukraine katika eneo la Serebryanka. Msemaji mkuu wa kundi la vita Alexander Savchuk alisema pia waangalizi wa anga wa Urusi walidungua ndege tatu zisizo na rubani za Kiukraine karibu na makazi ya Kreminna katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Huko kwenye eneo la Krasny Liman, kituo cha vita cha Russia kimefanya mashambulizi dhidi ya wanamgambo wa Ukraine na kundi la wanamgambo la Azov lililoharamishwa nchini Urusi kama shirika la kigaidi. Hiyo ni kwenye eneo la Krasny Liman. Msemaji wa kundi la vita Alexander Savchuk anasema kulingana na afisa huyo wa kijeshi, Ukraine amepoteza zaidi ya wanajeshi 40 katika eneo hilo. Sasa nikutoe kidogo nje ya uwanja wa kivita, nikupeleke kwa mwamba Putin, rais wa taifa la Urusi. Anasema nje ya maoni ya umma, nchi za magharibi zimekuwa zikitaka wanajeshi wa Ukraine wasonge mbele kwa gharama yoyote. Magharibi wanaishiwa na risasi kama nilivyokwisha sema. Marekani inazalisha makombora 14,000 ya milimita 155 kwa mwezi na wanajeshi wa Ukraine wanatumia hadi 5,000 kati yao kila siku. Magharibi imekuwa ikijaribu kuongeza uzalishaji hadi 75,000 kwa mwezi hadi mwisho wa mwaka ujao, lakini bado ni mbali. Hali hiyo inatumika kwa Ulaya. Walisema wameipatia Ukraine kila kitu inachohitaji, magari ya kivita na risasi. Walisema walifanya kila wawezalo kwa ajili ya Ukraine. Hivi ndivyo walivyosema. Sikufanya hivyo. Wamesema hadharani kwamba walikuwa na wamefanya sehemu yao, na sasa ni juu ya Ukraine ambayo inahitaji kuzindua mashambulizi yake. Niamini, najua ninachozungumza, na hivi ndivyo wamekuwa wakifanya. Wamekuwa wakijaribu kusonga mbele kwa gharama yoyote, rais wa Urusi aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba vyombo vya ulinzi wa anga vya Urusi vimedungua ndege tano zisizo na rubani zisizohamishika za Ukraine katika mkoa wa Belgorod kusini magharibi mwa Urusi unaopakana na Ukraine, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema Ijumaa. Kwa upande wake, gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov ameandika kwenye Telegram kwamba ndege sita za anga zisizokuwa na rubani za UAV zilipigwa risasi juu ya eneo hilo na kituo chake cha utawala kisichojulikana mwishoni mwa Alhamisi. Ulinzi wetu wa makombora umeangusha UAV 6 juu ya Belgorod na mkoa wa Belgorod. Kulingana na taarifa za awali, hakujawa na majeruhi, alisema. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwa mujibu wa Politico ni kwamba rais wa Marekani Joe Biden anazingatia chaguo la kutumia mpango wa ruzuku wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ili kuendelea kutoa msaada kwa Ukraine. Kulingana na ripoti hiyo, utawala wa Marekani unazingatia chaguzi nyingine, huku kukiwa na sintofahamu kuhusu mgao wa fedha za ziada kwa ajili ya Ukraine na bunge la Congress. Chaguo moja linahusisha ushiriki wa mpango wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ambayo hufanya iwezekane kwa Marekani kutoa ruzuku na mikopo kwa ajili ya ununuzi wa silaha zinazotengenezwa Marekani kwa washirika wake. Siku ya Jumatano, Biden alionyesha uhakika wake kwamba ataweza kupata pesa za kuendelea kutoa msaada kwa Ukraine hata kama Congress itakataa kuunga mkono programu kama hizo, lakini alijiepusha na maoni zaidi juu ya suala hilo. Nikupeleke sasa katika taifa la Urusi. Aliyekuwa rais wa Urusi Dmitry Medvedev, ambaye huyu ni naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, anasema taifa hilo halijawahi kukataa mazungumzo ya amani, lakini hatua ya kwanza kwao ni rahisi sana. Ni muhimu kutambua ukweli. Hatuhitaji mazungumzo ya aina hii yanayotaka nchi za magharibi, yana madhara tu. Hasa Urusi haijawahi kukataa mazungumzo kama chombo, rais wetu alisema mara kwa mara, na kuanzia hapa ni rahisi na ni muhimu kukiri ukweli, mwanasiasa huyo alisema. Kwingineko, Urusi kwa mara nyingine inashutumiwa kwa kufanya uhalifu wa kivita bila uchunguzi. Ubalozi wa Urusi nchini Austria umesema baada ya balozi wa Urusi Dmitry Lubinski kuitwa katika wizara ya mambo ya nje ya Austria kuhusu shambulio la rocket katika mkoa wa Kharkov. Hata kabla uchunguzi wowote haujaanza, Urusi kwa mara nyingine inashutumiwa kufanya uhalifu wa kivita.
Kiev inafuata mpango uliojaribiwa vyema katika kufanya hivyo. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa shambulio la Ukraine kwenye kituo cha treni huko Kramatorsk, kuanguka kwa kombora katika eneo la Poland na shambulio la hivi majuzi la kombora la Ukraine kwenye soko la Konstantinovka, ubalozi ulisema kwenye chaneli yao ya Telegram. Ilisisitiza kwamba vikosi vya wanajeshi wa Urusi tofauti na vile vya Ukraine havishambulii vituo vya kiraia na kutaka uchunguzi wa kina wa kile kilichotokea. Tungependa pia kuangazia mashambulizi mengi ya kijeshi ya Ukraine dhidi ya miundombinu ya kiraia katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Lugansk, ambapo makumi ya raia wanauawa na ambayo yamepuuzwa kabisa magharibi. Hapo awali Wizara ya Mambo ya Nje ya Australia ilisema ilimuita balozi wa Urusi kwa sababu ya shambulio la rocket katika mkoa wa Kharkov. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov akitoa maoni yake juu ya kile kilichotokea katika kijiji cha Groza alisema kuwa jeshi la Urusi halikushambulia vituo vya kiraia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, ni kupeleke kwa rais wa Belarus Alexander Lukashenko. Ametoa wito wa kukomesha mzozo nchini Ukraine kabla hujachelewa. Nitasema tena, ni lazima tusitishe isije ikawa mbaya zaidi. Unaona kwamba Wapoland tayari wameshajitayarisha kunyakua ardhi ya Ukraine magharibi, rais alisema wakati wa safari ya kikazi katika mkoa wa Brest, kulingana na shirika la habari la Belta. Alibainisha kuwa vikosi vya kijeshi vya Kiukraini haviwezi tena kuzuia jeshi la Urusi. Rais wa Belarus alisema wa Ukraine hawana cha kupigana nao, hata kama watafanya hivyo hawawezi kushikilia nguvu hizi tena. Kwa hiyo ni lazima ikomeshwe sasa, vinginevyo katika miezi kadhaa hakuna mtu atakayejadili mada hii, wala na wa Ukraine wala na Magharibi, Lukashenko alisisitiza. Hapo awali Lukashenko alitoa wito wa mara kwa mara kusitishwa kwa mzozo wa Ukraine haraka iwezekanavyo na kuweka kando sababu za mzozo huo kwa wakati huu. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, Lukashenko pia hajaishi hapo, yako mengine mengi ambayo ameyazungumza. Hapa nitakusogezea cha msingi na cha muhimu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kuendelea kupata haya yote yanayoendelea kujiri. Anasema Ulaya na Marekani hazijaungana hata zijaribu kwa kiasi gani kuonyesha hilo. Ulaya na Amerika hata zinaonyesha jinsi gani kwamba zina umoja, hazina umoja. Unaweza kuwa na uhakika kwamba haya siyo maoni yangu tu, bali pia yale ambayo nimesikia kutoka kwa watu wengine, na sio mimi tu, bali jeshi letu na usalama wa serikali, Lukashenko alisema. Kulingana na Lukashenko, Ulaya haitaki kuwa vitani na kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine ni kinyume na maslahi yake, kwani vita vinaendelea katika ardhi yake, wakati Marekani iko mbali na mzigo wake pekee ni duru ya operesheni ya saa ya mashine ya uchapishaji ya dola. Wanachohitaji kujaribu huko Marekani, wanajaribu idadi ya vifo nchini Ukraine tayari imepita nusu milioni. Lukashenko alisema vijana hawataki kwenda vitani, wamekimbia. Hivi sasa sio tu wananyakua vyao, lakini pia wananyakua wa Ukraine nje ya Ukraine, huko Poland na nchi zingine, kuwarudisha huko pia mamluki. Hivi ndivyo vita vinavyopamba moto nchini Ukraine hivi sasa. Lukashenko hakuishia hapo, pia anasema Marekani kuwepo upande wa Ukraine kunaisukuma Urusi kutumia hatua kali. Kuchochea kwa mvutano na kuongezeka kutasababisha hali ambapo Urusi itachukua kitufe chekundu na kuiweka mezani, Lukashenko alisema wakati wa ziara kwenye kituo cha mafunzo cha Wizara ya Ulinzi kwenye eneo la Brest. Anahisia kwamba Wamarekani wanasukuma Warusi kutumia silaha mbaya zaidi. Volodymyr Zelensky na jeshi lake wanaweza kuwa na makombora masafa marefu, wacha wawe hata wale walio na safu ya kilomita 300. Hebu fikiria makombora yenye nguvu yakipiga kilomita 300 ndani ya ardhi ya Urusi. Je, unafikiri kwamba rais wa Urusi na kijeshi watakuwa wanatazama hii kwa utulivu? Kwa mara nyingine tena, baadhi ya wapumbavu wanafikiri watakaa salama kuvuka bahari, wataingiza dunia nzima katika vita hivi vikali. Hapo awali Lukashenko alizitaka Marekani na Ulaya kutosambaza silaha za kisasa kwa Ukraine. Amesisitiza kuwa Marekani ndiyo iliyoanzisha mizozo yote ya kijeshi kwenye eneo la Ulaya na kunufaika nayo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.